Napenda kuambia vijana wenzangu la kwamba siasa la Kenya haipendi vijana. Siasa ya Kenya ni adui kwa vijana, kwa sababu sisi wakati wa rali ama wakati ukapendi wanasiasa wanatutafuta, na baada ya siasa wakati wanagawana vyeo na mamlaka, vijana hawaitwi kwenye meza. Kuna kisa kimoja na video moja nataka kuwekea vijana, kisha nitakuja kuzungumza nanyi vijana moja kwa moja, vijana wa Kenya. Tuvute aerial juu. Ni juzi Mheshimiwa Rais William Ruto alifanya mabadiliko hapa na pale. Sikuona kijana wowote akipewa nafasi kama kijana, ila niliona wake ya wabunge na wake ya viongozi na magirlfriend zao na watoto wao wakipewa vyeo, wakati vijana ambao kama sisi tulinyimwa nafasi kama vijana kuwakilisha taifa la Kenya, ila tuko na elimu na tuko na uwezo ya kuwakilisha taifa la Kenya. Tazama hii video.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wametibua mkutano wa vijana ambao walikuwa wamepanga kukutana katika bustani ya Uhuru kulalamikia ukosefu wa ajira. Vijana hao walioongozwa na Arnold Maliba na Kennedy Ondieki ni vijana wanaotaabika kwa kukosa kazi humu nchini na walikuwa wakusanyika katika eneo hilo, ila wamelazimika kuahirisha mpango wao hadi siku ya Jumatatu ijayo. Awali, mkuu wa polisi kituo cha Central Stephen Okal aliharamisha kikao hicho na kutupilia mbali ombi la kibali chao cha kufanya mkutano.
Is it so difficult for the jobless people of Kenya to actually just have a dialogue? So we will be back on Monday at the same time. We are going to write a letter afresh. This time we asked them to do a rally. They have denied. We will write them one more time. And if they do not do it, then we will be forced to actually devolve it so that people can do their rallies in different places. That we will do. But we are going to write them today and we will be back here on Monday. Until they allow us in, they should just allow us to have conversation.
We are the youth of Kenya. We have come here to dialogue, as we have said, the whole country wanajadiliana mambo mengi. Wanajadiliana mambo ya broad-based government, wanajadiliana mambo ya abductions, wanajadiliana vile sisi kama vijana, wanajadiliana vile watatufisadi, lakini sisi hawataki tujadiliane, tujue vile ambavyo tutapata kazi. Vijana tumekuwa kazi yetu ni kuamka asubuhi na kufanya kazi ya kutafuta kazi.
Vijana, leo nataka kuzungumza kwamba tuache ukabila. Number 1. Number 2, tuache kukuwa sycophants ya wanasiasa. Number 3, tuache kubebewa akili na wanasiasa. Kwa sababu mwanasiasa anakuambia furuga mjukuu ama enda unifurugie yule mwanasiasa ambalo ajenda yake na ajenda yangu ni tofauti. Kisha mimi kama mjukuu nachukua mawe ama rungu naenda kumfuruga mbunge ambalo ajenda yake na ajenda mbunge ambaye anamfuata si ajenda moja. Kisha naja wananipea 5,000 naenda kwangu. Kisha mbunge huyu anaingia katika kwenye Range Rover ama V8 ama Mercedes Benz. Kisha anaenda Lavington, Kileleshwa, Runda, Karen, Lang'ata. Kisha nabaki mimi nikijikuna kama siwezi kujimudu kimaisha. Nataka kuambia vijana kwamba tusikubali kupiga Mkenya wowote kwa ajili mambo ya kisiasa. Ya kwamba iwapo hawa viongozi wamekataa kutupea idhini ya kuzungumza tatizo letu, Rais William Ruto anasema kwamba yeye ako na jukumu ya kututafutia kazi kule nje. Na ukiuliza Rais William Ruto, ile ushuru ambayo tunalipa Kenya ambalo inafaa kutubunie kazi ili sisi tusikuwe jobless, ushuru ile unapeleka wapi? William Ruto hana jibu, kwa sababu anataka kukusubaisha ili uone ya kwamba ukienda nje ya kwamba utalipwa zaidi ya 200,000 yenye hakipo. Unajua kuna narrative ambayo imeingia vichwa vijana wa Kenya kwamba ukifanya kazi Amerika utakuwa unatengeneza pesa mingi. Kuna vitu ambayo zimeingia katika kwenye vijana na vichwa zao ya kwamba ukipelekwa kule Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Singapore, Australia, Canada, Ujerumani, Italia, ya kwamba kuna pesa ambayo utalipwa kushinda ya Kenya. Kenya unakosa kusahau ya kwamba ile fedha ukilipwa 200,000 utalipwa ushuru kule bila kukwepa. Namba 2, ushuru hilo ukishatuma pesa utume hapa Kenya, pia kuna ushuru ambalo ni pesa ya kutoka nje, lazima utoshe ushuru. So sioni haja ambayo sisi tunajivuna na kudanganywa na Ruto wakati Ruto anapanga njama ya kutaribu maisha yetu. Ningependa kuambia vijana wenzetu, Hatuna kazi kwa sababu wabunge wenzetu, hatuna kazi kwa sababu magavana wetu, hatuna kazi kwa sababu Rais William Ruto. Rais William Ruto ako na capacity ya kucreate nafasi ya kazi kwa ajili ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Huwezi kuniambia kwamba mambo ya climate change, kitu ambaye inasponsor na wasungu. Sasa hayo ndiyo Ruto anapiga kifua akisema kwamba ameajiri vijana kwa kazi ya environment, kazi ya climate change, kazi ambayo watu wazungu walikaa chini wakaona kwamba wasipate kusaidia Afrika. Kisha hilo ndio kazi ambayo Ruto anapiga kifua ya kwamba ametengeneza nafasi ya kazi kwa mambo ya kazi ya climate work. Ndugu zangu, climate work wanalipa mtu 500 kwa siku 10, kwa siku 10. Inamaanisha unafanya wiki mbili bila kulipwa. Kisha wiki ya tatu ndio unalipwa na bado unadai shilingi 5,000. Ndugu zangu, tuko na marasilimali, tuko na shamba, tuko na uwezo ya kujenga viwanda vya nguo. Nilisikiza Ruto akipinga mambo la mtumba wakati Raila alikuwa anasema kwamba ataban mambo ya mitumba akichaguliwa kama rais. Ruto alivalia nchuga akisema kwamba yeye akichaguliwa hataruhusu mambo ya kuban mtumba kwa sababu akina Raila na Uhuru Kenyatta ni bwenyenye, lakini Wakenya sio bwenyenye, hawawezi kuemudu bei ya zile viatu ama zile nguo mpya ambayo inatengenezwa kule Rivatex. Ndugu yangu, William Ruto amechaguliwa. Tuko na mashamba ambayo tunaweza panda zile kotoni ya kutengeneza nguo kisha tuyatengeneze. Kando na kupanda zile pamba ama kotoni ile ya kutengeneza nguo, ambalo tulikuwa na Kicomi ambalo ilikuwa nafanya kazi hapa Kenya wakati wa Moi. Jambo la pili, tuko na mfugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Tunaweza fungua kiwanda ya kutengeneza viatu kwa ajili ya ngozi ya zile mfugo zetu za taifa la Kenya. Lakini kwa sababu hatufanyi hilo, kwa sababu wakati vijana watajiriwa, wanasiasa watakosa wale wa kupiga makofi katika kwenye barabara. Wakati vijana watajiriwa, ya kwamba wanasiasa watakosa wale ambao wanaweza kwenda kuleta vurugu ili atishie yule opponent wake ili ashimike. Number 1, kijana, ukosefu ya ajira, mtu ambaye amechangia ukosefu ya ajira kwako ni mbunge, kwa sababu ukiajiriwa hatapata watu ya 200 ambao wataenda kupiga makofi kwa niaba yao. Number 2, yule mtu ambaye amechangia ukosefu ya ajira ni governor. Governor anaamini kwamba akikuajiri hakitaja kupiga opponent yake ambaye anampinga kwa sababu afanyi kazi, atakosa yule mtu ambaye atatumia kama goons ama kama tools for hire kuenda kuleta vurugu kwa niaba yake. Ndipo governor hawezi kukubali kukuajiri. Pili, ndipo mbunge hawezi kupeleka mjadala ya ile kampuni ya kwenu kisha wajijadili ilo kampuni. Swali moja, mbunge wa Luo Nyanza na mbunge wa Western ni kitu kimoja tofauti ama ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Mbunge wa Western haizungumzi tatizo la viwanda, lakini mbunge ya Central Kenya anazungumza tatizo la viwanda ambayo ni private sectors. Ukienda maeneo ya risk, maeneo ya Mlima Kenya, ya kwamba zile kampani ambazo ziko huko ambayo inafanya kazi, Del Monte ambayo ni private partnership ambao wanafanya kazi kule maeneo ya Thika. Del Monte sio kiwanda ambayo ni ya serikali, ila ni kiwanda ya misungu. Lakini kwa sababu viongozi, magavana kutoka Kiambu na maeneo vianga vyake zote, MCA pamoja na wabunge wamekubali ya kwamba Del Monte lazima ikae pale Murang'a County kwa ajili ya kazi kwa vijana. Ndiposa ukiita maandamano kule maeneo ya Central Kenya, hakuna vijana watajitokeza kufanya maandamano kwa sababu vijana wako busy, vijana wanafanya kazi. Maeneo ya Western Region ya kwamba wabunge wetu wanadanganya kwamba hawezi zungumza tatizo letu, kisha wanatudanganya kwamba wanatupenda. Kisha wakiwa bungeni hawawezi zungumza kwa sababu wadhani ya kwamba wakipeleka nyinyi kazi ama wakitafuta job opportunity, wakienda matanga hakuna mtu atandamana pamoja nao kwa ajili ya kwenda kuleta vurugu kwenye matanga. Hao ndio viongozi kutoka maeneo ya Western Region na viongozi ya Mlima Kenya ni tofauti sana. Tuende Luo Nyanza. The same na Luo Nyanza, sijawahi sikia wabunge wakijadili ya kwamba sisi kama jamii kutoka Luo Nyanza tuko na tatizo la industry kama sugar industry, fish industry na mambo ya cotton, kwa sababu tulikuwa na Kicomi kule Kisumu.
Hawawezi jadili. Kwa sababu gani? Wanataka vijana ya kwamba ikiwa weekend wako katika kwenye mtaa, wanataka zaidi ya watu 50 ambao wanasunguka nao shilingi 200 200, 500 500, kisha walienda kuleta vurugu katika kwenye rally ama katika kwenye matanga. Hivyo ndivyo tofauti ya viongozi kutoka Mountain na viongozi kutoka maeneo ya Luo Nyanza. Imefika wakati tujaribu kuvuta aerial, sisi kama vijana kutoka Western Region, sisi kama vijana kutoka maeneo la Luo Nyanza. Ndugu zangu, lazima tukukubali ya kwamba kikulacho ki kingoni mwako. Wahenga na Waswahili walisema hivyo, na ukweli ya mambo. Shida ya Western, ukosefu ya ajira, ukosefu ya muundo msingi, ni wabunge ndio wamechangia shida ya ukosefu ya kazi, kwa sababu wanaweza jadili na wakuja na programu moja, kisha waambie serikali kuu, haya ndio maswala tunataka tufanyie sisi kama maeneo ya Western Region. Vile vile governor anaweza kaa chini kama magavana matano: Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, Busia, kusungumusa tatizo la ukosefu ya ajira. Lakini magavana wanne kutoka maeneo ya Mulembe Nation hawazungumuzi tatizo la ukosefu ya ajira. Gavana wa Kakamega haizungumuzi Barasa. Gavana Ottichilo haizungumuzi. Gavana Lusaka haizungumuzi. Gavana Otuoma haizungumuzi tatizo la Muluya, ila gavana wa Trans Nzoia ndiye anazungumuza tatizo la Muluya. Luo Nyanza hakuna gavana wote ambaye anazungumza tatizo la vijana ya ukosefu ya ajira, ila wanalisifu broad based government ambayo haisaidii vijana. So wakati imefika ujiulize, kama gavana wangu hawezi kutupea tenda, hawezi kutupigania, hawezi tengeneza viwanda, sasa wewe kama mwananchi lazima uanze kujiangalia maisha yako kama mwananchi ambalo anatafuta maisha. Langu jina ni Mjukuu. Hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share.